Bwana, niko na MZEE CHEMBELA hapa bwana. Yeye ni mdau wa Young Africans, shabiki pia wa Yanga. Yanga mechi ya kwanza wamepata ushindi wa goli 1-0, goli la Prince Mpumelelo Dube, alama 3 kwenye kundi. Na mara ya kwanza tulizungumza na MZEE CHEMBELA baada ya mchezo ule kutamatika, na yeye mwenyewe akafurahi sana Prince Dube kushinda. Sasa anaenda kwenye mchezo mwingine ugenini dhidi ya mpinzani mgumu kabisa, huyu anaitwa JS Kabylie. Akiwa mchezo wa kwanza amefungwa dhidi ya Al Ahly chuma 4. Anataka sasa afanye comeback yake kwa Young Africans. MZEE CHEMBELA, salamu alaykum.
Salamu, habari.
Mimi niko mzima kabisa MZEE CHEMBELA.
Marhaba. Haya, tuendelee.
Klabu yako bwana nchini Algeria kule inajiandaa na mchezo siku ya kesho, mnaenda kucheza. Mpinzani wenu anauhitaji huu mchezo sana, anaenda kujaza mashabiki, tayari wamemaliza uwanja, tiketi zimeisha. Hii inaleta tafsiri gani kwenu kwenye huu mchezo?
Kwanza mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Unaweza ukashangiliwa kwenye shughuli na ukapewa mke lakini ukashindwa kuishi naye.
Unaweza
Ukashangiliwa na watu wengi kwenye shughuli, ukapewa mke lakini ukashindwa kuishi naye.
kwa maanisha nini MZEE CHEMBELA?
Kujaza watu sio sababu. Kujaza watu sio sababu. Kinachotakiwa mpira tucheze. Wao wajaze watu, wachukue watu kutoka wapi, sijui kutoka wapi. Lakini kinachotakiwa mpira. Na sasa hivi timu za Afrika Mashariki hazina uoga na watu. Ule nafsi zao zishakufa kuwaogopa watu. Wale walikuwa wanatufanyia unyama mwanzo kwamba tulikuwa tunawaogopa na wale watu wakiwa wengi tunachanganyikiwa uwanjani. Sasa hivi hilo halipo. Wajaza wanapojaza, sisi Waarabu tunawajua.
Maana Waarabu wameanza kufanya figisu mapema.
Nasema sisi tunawajua wafanye kila kitu. Washafanya figisu za aina chungu mzima. Lakini sisi tunawajua Waarabu.
Kwa alama 3 kwao pale mnachukua.
Nasemaje, ndani ya dakika 90 kuna kitu kitatokea, watu watashangaa.
Na wingi wao walojao.
Kwani sisi tumevunja si benchi la ufundi kule kule Uarabuni. Walikuwa wanaitwa sija Afrika Club, sija Afrika nini wale.
Klabu African.
Umeona? Goli moja tu la Aziz Ki, umati wote uliojaa kwenye majukwaa wale. Walikuwa kama wamemwagiwa barafu. Sisi tukarudi hapa tuko safi. Na wao matokeo yake wakavunja kila kitu. Sasa kujaza watu sikutishe. Watu hapa wanajaa hapa kwenye kahawa kwa Mugabo kila siku, lakini wanywaji wachache sana.
Wanatupa dongo hapo sasa MZEE CHEMBELA.
Nakwambia ukweli. Kujaa watu sio sababu. Kujaa watu sio sababu.
Sasa kuna watu wanalalamika bwana, klabu yetu imeenda Algeria, umewekwa airport masaa 3, Waarabu wameanza figisu.
Hizo figisu za Waarabu sisi tunazijua, sio ngeni kwetu. Weshafanyiwa Simba sana hiyo, weshafanyiwa Yanga. Hivyo ndo katika jamii ya kutisha, lakini sasa hivi watu hawatishiki. Wewe zuia waweke masaa 4 8, lakini mpira utachezwa lazima. Kwani kuwazuia wao kwa muda huo ndo mpira utakuwa uchezwe?
Pia unachezwa.
Utachezwa lazima.
Sasa
Na yule sisi hawezi kutubabaisha, hawezi kusema kwamba timu ile sijui imefanya nini. Wewe timu imepigwa gongo nne hapo akasema kwamba kajeruhiwa. Sasa kwetu sisi ndo anakuja kulipizia.
wanataka kufanya comeback sasa kwa Yanga.
Asubutu yake, asubutu yake.
Yeye kama una Yanga ndo mnyonge.
Asubutu yake nakwambia mimi. Kajipoteza wewe.
Bwana.
Nakwambia kajipoteza.
Kwa hiyo unaziona alama 3 tena. Maana Ally Kamwe anawatia moyo bwana.
Zinaweza zikaja. Nani wewe? Alama tatu zitakuja.
Ally Kamwe anawapa moyo, lakini pia Waarabu wamejipanga bwana. Anasema kwamba swala la kufungwa nyie msahau pale Algeria. Nyie mnaenda kushinda au kama vipi mpate alama 1, yani inamaanisha sare.
Mimi nasemaje? Kitakachotokea watu watashangaa. Unaona? Yanga si mbovu wanatuambia. Kitaka kwenye kundi la kifo.
Kwenye kundi la kifo.
Sasa hivi washabadili wanasema lile kundi la maiti, kundi la kifo ndo la Simba.
Bwana.
Si msemaji wao kasema bwana.
Msemaji wa Simba.
Timu ya kundi la Yanga jepesi kuliko kundi la Simba. Sasa sisi tusemeje?
Ikiwa mwanzoni anasema kundi la Simba
Ndo gumu, ndo laini la Yanga gumu.
la kifo.
Ile kubabaika katika maneno. Yule Yanga,
Lakini pia sana anasema mpinzani wenu mwepesi.
yule Ahmed Ally Yanga, isipokuwa wapenzi wa Simba hawajui tu.
Kwa hiyo Yanga ikifurahia ikishinda anafurahia.
Ndani kwa ndani. Huwezi kugeuza geuza maneno haraka haraka hivi. Watu washaumia wanageuza maneno. Wewe mtu kafa juzi tu unakuja kugeuza maneno siku ya pili. Unawaambia nini?
Bwana. Inawezekanaje hayo MZEE CHEMBELA?
Ndio watu wetu katika jamii ya watu wetu na yule yumo.
Kwa hata pale Yanga kuna watu wa Simba.
Kama wapo wanajijua wenyewe. Lakini sijaona hata mmoja akatoa siri ya Yanga kabla haijatolewa.
Lakini wao si huwa tunavijua vitu vyao kabla wenyewe hawajavitoa.
Na msemaji wenu waga anatamba anasema kwamba kuna jasusi wenu pale Simba ndo anatoa habari za Simba.
Sio mmoja.
Ah, mzee Chembela.
Wanasema mmoja, wanasema mmoja.
Sio mmoja. Sasa
Na wengine wanasafiri nao. Wengine wanaondoka nao humo kwenye ndege humo. Wakisoma dua na yeye amina. Wakisoma dua na yeye amina. Sasa utampataje mtu huyo?
hizi propaganda bwana mzee Chembela tu.
Propaganda? Wewe zungumza hivyo propaganda tu. Wewe zungumza hivyo hivyo.
Inawezekanaje huyu mtu asitambulike?
Sasa wewe hebu niambie habari za Simba zinajulikana vipi Yanga? Kabla wenyewe hawajafanya watu wanazitoa na zinakuwa hizo hizo. Unasemaje?
Kwa kama sasa hivi mnajua vyote vinavyoendelea.
Wewe hapa unawajua hapa usalama wa taifa hapa unawajua. Wewe unakuja kuhoji tu kila siku unawajua wale.
Siwajui mimi.
Sasa kumbe nini?
Bwana.
Sasa wanataka wajue watu waliokuwa Simba, watu wa Yanga, utawajuaje?
Sawa sawa. Bwana mzee Chembela, mtani wako bwana na mchezo wa pili. Vipi? Tumuombee dua basi apate
Mimi siwezi kumwombea dua. Mimi nataka afe.
utaifa kwanza.
Ah, no. Hamna utaifa. Yanga na Simba hauna utaifa. Wewe CCM na Chadema utaifa unatoka wapi? Wewe unataka kuniambia nini bwana? Hamna utaifa. Mimi naomba dua. Toka walipopanda ndege naombea dua wafe.
Bwana. Sasa kibaki klabu moja mzee Chembela kwenye mashindano ya kimataifa tunakuwa hatuna nguvu.
Si ndio kidume alobaki? Kwani sasa hivi nani anaongoza katika ile grupu la hapa Tanzania?
Yanga peke yake ndo kapata ushindi.
Sasa unasemaje? Sasa wewe unasemaje? Uone kama raha?
Bwana, mjukuu wako Prince Mpumelelo Dube baada ya kushinda mchezo wa kwanza uliongea, ulisema kwamba unatamani ukae na Dube. Sasa Dube ndo huyu, gari limewaka.
Na mimi nakwambiaga mimi huwa napenda kabla kulala lazima nimtaje. Nimtaje Dube, nimuombee dua. Na nishasema sana kwenye media kwamba mimi huyu mtu kama ingewezekana kukaa naye nikae naye hata kwa masaa matatu tu, ili nimuulize jinsi anavyojisikia akiwa pale uwanjani au akilikaribia goli, ili tupate kumsaidia. Kumbe zile dua zangu Mungu anasema wewe acha tu, atakaa sawa. Kishaanza kidogo kaa sawa, lakini nashukuru huenda na mechi hii huenda akatupia.
Bwana, hii tutahifadhi mzee Chembela.
Nimekwambia huenda akatupia kwa mechi hii nayo huenda akatupia.
Huenda akatupia. Sawa sawa. Unawaambiaje sasa wana Yanga mzee Chembela, kesho ndo mchezo wenu dhidi ya JS Kabylie, itakuwa majira ya usiku hapa.
Mimi nasema tuwaombee dua ili wafanikiwe, na kuanzia kesho asubuhi tukiamka tuwaombee dua mpaka muda wa mpira utakapofika wafanikiwe. Inshallah Mwenyezi Mungu atalikubali dua letu, kwa sababu hatuna dhambi, hatuna matatizo. Kwa hiyo atalikubali na watakufa. Na kuna bosi wangu ana jina lake linaanzia na B, huyo ni tajiri wa mpira, yuko Mbeya. Nampa hongera, akae atulie, akae kwenye skrini aangalie football inapochezwa, asiwe na wasiwasi.
Asiwe na wasiwasi. Bwana, Yanga itatoa raha siku ya kesho.
Unaona? Asiwe na wasiwasi.
Sawa sawa. Mzee Chembela, mimi nikushukuru sana bwana kwa time yako.
Mimi nasema inshallah, alhamdulillah, lakini na wewe dua lako liwepo kwa sababu ndo timu inaongoza.
Mimi naviombea vilabu vyote mzee Chembela.
Mimi kwa vilabu vyote siwezi. Kwa vilabu vyote siwezi. Kwa sababu wao hawana hiyo. Wao kila siku wanatuombea sisi tatizo.
Kwa hata Azam, Singida
Na walishatuambia, oh, mnakwenda Unguja, kwa Unguja ndo kwa Waarabu. Ngambia kule Waarabu walikuja kuvamia, sio kwao. Sisi tunakwenda ndo kwetu kule. Watakaa kitako lazima. Sio wamekaa.
kilichotokea.
Sasa nakwambia babu, achana na Yanga. Yanga achana nayo.
Sawa sawa mzee Chembela. Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali.
Garden nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.